Assault weapons.
Jopo lililoteuliwa na Rais William Ruto kukusanya maoni kuhusu udhibiti wa madhehebu nchini likiendelea na vikao vyake, baadhi ya viongozi wa kidini huko Samburu wametaka pawepo na mikakati ya kutambua madhehebu kama ilivyo mbinu ya nyumba kumi.
That makes the true church.
Kwenye kikao na viongozi wa kidini wa Samburu, kikao kilichoandaliwa na jopo la kupiga msasa makanisa nchini, baadhi ya wahubiri wametaka mchakato sawa na wa nyumba kumi kukumbatiwa miongoni mwa sera za kudhibiti madhehebu nchini.
Kama tunaweza pata njia ya kugundua shida mapema, then inaweza solvika mapema. Haingefika mahali ya Shakahola imefika, na haingefika mahali ambaye sasa sisi wote tunakusanyika kusema makanisa ikuwe regulated, vitu kama ile, haingefika hapo, tungegundua mapema. So system fulani lazima iwekwe ili kujua vitu mapema, hasa kwa mashinani.
Vile vile baadhi wamependekeza makanisa yanayofunguliwa na mtu binafsi kupigwa marufuku.
Makanisa ya mtu binafsi isimamishwe kabisa, kwa sababu chanzo ya ile jambo yote hata ya ile tulisikia ni kwa sababu kanisa ni ya mtu binafsi, na kanisa ikiwa ya mtu binafsi anaweza kufanya chochote na uhalifu atafanya kwa sababu ni yake mwenyewe. Hakuna mahali popote unaweza enda kwa sababu ni mali yake mwenyewe, na church si mali ya mtu, hii ni ya community.
Mambo ya kidini ni very emotive. Kwa hivyo mimi napendekeza hasa hata kwa wachungaji kabla wa kupelekwa gerezani ni mzuri wapelekwe pia wakati mwingine hospitalini. Kwa hivyo kabla hatujaweza kuwapeleka gerezani ama katika police cell ama nini na nini, ni mzuri pia tujue kwamba shida hizi inaletwa kwa sababu ya shida ya akili.
Kulingana na Kasisi Eli Rop, mwanachama wa jopo la kukusanya maoni kuhusu udhibiti wa madhehebu, wachungaji wamezidi kujitokeza kutoa maoni yao na mapendekezo wanayopenda kutekelezwa katika kubuni sera kabambe za udhibiti wa dini nchini.
Well, there's nothing much we can say as it is. This is our 8th county today. We still have 7 counties. So far, so good. People have come in. They are so happy. They have given us their views. They have come in as much as all the way to Baragoi and far away. These people are so positive and we're so happy.
Wachungaji zaidi ya 200 wamehudhuria kikao hicho cha kupokea maoni katika ukumbi wa mikutano wa chuo cha mafunzo anuai cha kiufundi cha Maralal, kaunti ya Samburu. Jopo hili linapoendeleza ukusanyaji maoni kuhusu udhibiti wa madhehebu humu nchini, kikubwa wanachoibua Wakenya wanataka utekelezaji wa mapendekezo ya jopo hili. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.